المحمود بنعمته، المطاع بسلطانه، النافذ أمره في أرضه وسمائه، خلق الخلق بقدرته وميزهم بدينه وأكرمهم بمحمد صلى الله عليه وسلم، وجعل المصاهرة سببا لاحقا وأمرا مفترضا أوشج به الأنام وألزم به القيام. وقال عز من قائل: هو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. معاشر الحاضرين, kwa amri ya kulazimishwa na wasimamizi wa aila zote mbili, na ni watu ambao kwangu mimi siwezi kuiza, lakini kwa amri yao nitasema machache kuhusiana na kitendo kama hiki. Nabii Musa alipomkimbia Firauni, ameingia Madian, hajui mbele hajui nyuma, mahali ni mgeni, hana la kufanya, hana pa kukaa. Alikwenda chini ya mti akaomba, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbi inni lima anzalta ilayya, utakachonteremshia chochote cha khairi mimi nakihitajia. Khairi gani aliipata kwa kuomba hilo? Khairi ni kama Abdullah bin Mubarak alisema, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Khairi zaidi ya mke mwema hakuna. Pale pale kulitokea watoto wamekuja, baba yao ni mtu mzima, hawezi wakawa wale mabanati ndio wenye kufanya kazi, wakakaja na wanyama, hawawezi kutangamana na wanaume, akawasaidia wakanywesha wanyama wao, wakenda mpaka kwa baba yao, wakamwelezea kile kisa. Mmoja alimwambia katika mabanati, walimwambia baba yao, inna khaira man istajarta alqawiyu alamin, bora ya kumwajiri wewe ushakuwa mtu mzima, sisi hatuwezi kufanya kazi, mwajiri mtu ambaye kwamba ni alqawiyu alamin. Pale pale Shuaib aliwaambia wale watoto, nendeni kamuite, mtaka kumuona huyo alqawiyu alamin, mwenye nguvu zake na ni mwaminifu. Wale wakaambia, wakifika kwamba inna abi kad baba yetu hawakutaka yaduka akuita liyajziaka ajra ma saqaita lana, akulipe. Hakufanya lile kutaka kulipwa, yeye amefanya lile, akamwambia Mwenyezi Mungu, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Pap akatoka akaambia twendeni. Sasa yeye hajui njia, ni mgeni, lakini hawezi kuwaweka wanawake mbele, yeye akae nyuma, heshima haimpi. Akawaambia, nyinyi kaeni nyuma, mimi nitatangulia mbele, mtaniongoza. Yule Shuaib alipoingia tu pale, alipomuona yuko mbele na watoto wako Manake alijua hapa mahali pake, pia imepata kitiche, pia ipa mahali pake pa kuzunguka. Idha atakum man tardhuna dinahu wa khuluquhu, mtu ushakuwa na dini yake na tabia yake, kuisha maneno fazawiju. Lakini alimwambia inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an taajurani thamaniya hijaj, mtakaa kwangu ufanye kazi wewe, ndiyo mahari yako. Yule akasema kabiltu. Hiyo ndio ijabi na kabuli. Hapa twafundishwa namna gani kutagua mtu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema takhayyaru linutafikum, tagueni mahali pa kutia mbegu zenu, fa innal irqa dasas. Na hii ndio sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojiwa na Sayyidina Abubakar kumtaka Fatima, alimwambia ni mtoto mdogo. Akaja Umar akamwambia mtoto mdogo. Abubakar na Umar wakamwendea Sayyidina Ali, nenda bwana wewe. Huku Anas ashaambiwa na Mtume, wahi umetoka fauka sabi samawati kwamba muoze Fatima Ali. Takhayyaru linutafikum fa innal irqa dasas. Na ilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kama Ali angalisonda kwa Khadija, angaliweza vipi kumuoa Fatima? Lakini hakusonda, ilikuwa imepangwa na Mwenyezi Mungu. Na kila kitu chapangwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aijalie ndoa hii iwe ni ndoa mubarak, kwa sababu wametoka kwenye ziweo za watu wema. Hawa watoto wametoka kwenye ziweo za watu wema. Ziweo ni mapaja ya watu wema. Watu wema Mwenyezi Mungu atawalipa. Na sirrul abai fil abnai, siri ya zile genes zenda kwa watoto. Mwenyezi Mungu awajalie kuzaliwe at-tayyibul kathir. Mwenyezi Mungu aijalie ndoa hii iwe ndoa mubarak. Mwenyezi Mungu awajalie watoto wema. Mwenyezi Mungu aifanishe nyumba yao kama nyumba za wazee wao. Wa bihadha wasalamu alaikum wal afu minkum.